Tuelekee moja kwa moja hadi Tanzania ambapo serikali ya nchi hiyo hivi karibuni ilipiga marufuku ya kutolewa vibali vya kuagiza sukari kuingia visiwani Zanzibar baada ya Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa akiwa ziarani Unguja kubaini uwepo wa shehena ya sukari katika kiwanda cha sukari cha Zanzibar, huku wamiliki wa kiwanda hicho wakidai ni kukosa soko la bidhaa hiyo katika bunge la Tanzania hii leo. Suala hilo limeibua tena baada ya mbunge wa Muyuni Jaku Ayub kumuuliza Waziri Mkuu wa Tanzania ni lini serikali itaruhusu sukari iliyozalishwa Zanzibar kuuzwa Tanzania bara. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameeleza kuwa alichobaini si tatizo la soko katika visiwa vya Zanzibar, bali uingizwaji wa sukari toka nje ya nchi ndio sababu iliyosababisha sukari ya ndani kukosa soko. Majaliwa amesema mahitaji ya sukari visiwani Zanzibar ni tani 36,000 wakati uwezo wa kiwanda cha Zanzibar ni tani 6,000. Hivyo hatua ya kupiga marufuku uingizwaji wa sukari toka nje visiwani humo ni hatua sahihi ili kukilinda kiwanda hicho.
Wakati serikali inahamasisha wawekezaji kuja kuwekeza hapa na tumewahakikishia kuwa na masoko na kuwalinda, lakini bado hatumpi masoko. Na hatumpi masoko sababu tunakaribisha sukari nyingi ya nje kuingia, halafu ya ndani inabaki, na kwa kufanya hilo tutakuwa tumtendei haki yule mwekezaji. Ni vyema umesema kwamba unahitaji soko pia na bara, lakini pale pale ilipo inapozalishwa sukari mahitaji ni tani 36,000, lakini hizo tani 6,000 hazijanunuliwa, zimebaki bohari. Mwekezaji anahangaika anatafuta masoko, haiwezekani.
Kwa muda sasa kumekuwepo na mkanganyiko katika suala la uingizaji wa sukari Tanzania bara kutoka visiwani Zanzibar, licha ya kiwanda cha sukari cha Zanzibar kukaririwa mara kadhaa kutaka waruhusiwe kuuza bidhaa hiyo Tanzania bara.